Bodaboda ameuawa kikatili na watu wasiojulikana kando ya barabara huko Kericho na pikipiki yake kuibiwa. Mwili wake ulipatikana karibu na mojawapo ya mashamba makubwa ya chai katika eneo hilo. Babake marehemu ameeleza nyakati za mwisho za mwanawe akidai kuwa anashuku kuwa wizi wa pikipiki yake ndiyo sababu ya mauaji hayo. Wakazi wa eneo hilo wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuongezeka kwa visa vya ukosefu wa usalama hasa kando ya barabara ya Jamji Factory ambako matukio kama hayo yameripotiwa mara kwa mara. Walikosoa mashamba ya chai ya kimataifa kwa kutilia mkazo usalama wa chai kuliko usalama wa watu wanaofanya kazi humo.
Kulingana na venye nimeona, alidungwa kisu upande wa shingo. Marehemu tulikuwa naye jana asubuhi yote mpaka saa 9, tukakula lunch. Saa 10 tukakunywa chai. Saa 10:30 hivi ndio akatoka. Yeye ako na boda, alikuwa na boda yake binafsi. Na kulingana na venye nimeona, alipata kifo chake kwa sababu ya hiyo boda. Labda wenye walikuwa na mbeba walikuwa na nia mbaya ya kumnyang'anya boda. Akadungwa kisu, boda imepotea, na wenye wahusika hatujajua ni nani, but itajulikana.
Our last DGC meeting we raised an issue concerning security light ya hapa, mpaka tukapendekeza ya kwamba tulikuwa tunaomba kampuni watusaidie watuwekee security light hapa hivi. Hapa hivi inakuanga very risky, especially at night. Hii kona hii na hiyo bumps very dangerous.
Iko chini, mara kwa mara tunasikia watu wamefukuzwa hapa, akikuja labda anakuja asubuhi mapema kwenda kazini, ako watu sijui ameficha mahali kwa majani chai. Tunaomba security, hasa watu wa Chief OS wanafanya estate, hebu tuchunguza hao watu ni akina nani wanafanya usiku.